To my channel. And also press this bell icon.
Pia kila kombe lililo mbele yao wanapita nalo. Wananchi wamekwenda Rwanda, wamerudi na kombe hapa, wametua leo Dar es Salaam.
Kumbe kulikuwa kuna kombe jana.
Ah, Kabwe.
Kulikuwa kuna kombe?
Hujaona?
Ah, mimi si.
Young Africans versus Rayon Sport, Rayon Day.
Ah. Hamna kombe bwana wewe bwana, makombe gani ya hivyo bwana wewe?
Kabwe bwana Kabwe.
Kombe? Kumbe kulikuwa kuna kombe.
Wameenda Rwanda Kabwe, hujaona?
Ah, nalo kombe au kikombe cha chai kile? Kweli unaweza kujisifu kweli timu kama Yanga kweli inaweza kujisifu vikombe kama vile, vikombe kama vile. Yaani sisi tulikuwa tunataka tuangalie performance za wachezaji.
Sio kombe.
Sio kombe mimi. Hamna kombe. Sasa kuna kombe, mechi yenyewe kwanza ilikuwa mbovu sana ile. Yaani sio mechi yenye hadhi hata ya kombe. Yaani unaona kabisa mechi yenye hadhi ya kombe kweli. Na wewe unaweza kusema lile ni kombe kabisa.
Unakataa kabisa.
Inabidi watu, afu hii niliona hata msimu uliopita eh. Watu kama vile afu watu ni kama wanadanganywa sijui au labda sijui kuna uhaba wa tournaments kwetu, wa mashindano. Hata msimu uliopita niliona Yanga walikuwa wanahesabu mpaka sijui Toyota sijui. Jamani, hadi vikombe vya Bonanza una vihesabu vya nini? Mimi shabiki wa Manchester. Tumetoka kuchukua vikombe hapa vya Bonanza. Kweli kwa hadhi ya klabu ya Manchester United tuanze kujisifu tumechukua vile vikombe vya Bonanza kweli? Hizo si aibu hiyo? Kweli kwa hadhi ya Young Africans kweli wanaanza kujitapa eti wamechukua kikombe kile cha nani cha chai kweli? Si aibu hiyo?
Kwani vikombe gani ambavyo vinatambulika Kabwe?
Ah, bwana, hii ni aibu jamani. Kaka, Young Africans walichokifanya msimu uliopita, wakachukua kombe la TFF,
Hapo nawapa tiki.
wakapitia kombe la ligi kuu, alafu wangepitia klabu bingwa bila shaka yote na ngao ya jamii, kwa sababu ngao si ufunguzi,
Na ngao. CRDB.
ndio kombe la TFF.
Na TFF.
Yaani huwezi kuchukua ngao ya jamii kama hujawa bingwa wa ligi kuu. Huwezi kuchukua ngao ya jamii kama hujawa bingwa wa kombe la TFF au kumaliza nafasi ya pili kwenye ligi. Ina maana wewe una hadhi na ubora. Si umeelewa vizuri? Kwa ngao ya jamii unaipa hiyo hadhi kwa sababu ya hizo sifa. Najaribu kutoa elimu kidogo kwa sababu ya hizo sifa. Ubingwa, nafasi ya pili, alafu njoo uchukue kombe la TFF. Huwezi kucheza ngao ya jamii bila kufanya hivyo vitu. Kwa hiyo na ndio maana nawaelewa sana TFF na bodi ya ligi kutengeneza kanuni ya kwamba timu nne, ile tournament ya timu nne kufanya nini? Kuifuta na kubakia pale nafasi ya pili, bingwa wa kombe la TFF na bingwa wa ligi kuu. Ndio wacheze ngao ya jamii. Hiyo ina hadhi. Sio vizuri? Alafu ndio unakuja kombe lenyewe la TFF, alafu unakuja kombe la ligi kuu. Lakini unaenda kuchukua kikombe cha Bonanza, mnaanza kujisifu maneno ya watu. Hapa ni aibu jamani, Yanga wala waache hizo bwana. Ni aibu sana. Hiyo mimi siwezi kukubaliana nayo, hiyo ni aibu sana yani. Ni aibu hapa.
Kwamba Young Africans ni kubwa sana kulinganisha
Ni kubwa mno. Yani Young Africans ni kubwa mno. Kwanza kujisifu hivyo vikombe hivi.
hichi kikombe.
Hivyo vikombe vingine vinabaki tu kama sehemu ya historia. Na ungekuwa na sehemu ya makumbusho, wanaenda wanakiweka hicho kikombe, kinabakia kama sehemu ya makumbusho kwamba tuliwahi kushiriki labda tournament fulani au tuliwahi kucheza mechi fulani ya kirafiki tukachukua kikombe basi, lakini sio kukaa eti mitandaoni na kuanza eti kutamba eti kikombe. Sasa Simba si waliwahi kuanzisha kombe lao hapa linaitwa sijui Simba nini Cup, wakalichukua wenyewe.
Super Cup.
Mpaka leo limeenda wapi mpaka leo hii?
Mchezaji performance yake iko chini. Jicho lako la uchambuzi limeona nini?
Kwanza Musa Balakonte ni mchezaji mzuri, ila wakitaka Musa Balakonte wamfaidi hawapaswi kumlinganisha na Khalid Aucho. Sijui umeelewa vizuri eh? Yaani wanapaswa kuondoa yale mawazo ya Khalid Aucho. Unajua Khalid Aucho alikuwa ana upekee. Tuseme ule exception. Ana uwezo wa kutuliza nandi mchezo, kwa maana tempo ya mchezo ile. Ni pasa mzuri. Bona eh? Lakini pili ana uwezo wa kuwa leader kwa wakati huo huo kwenye mchezo na kuifanya timu itulie, icheze vizuri sana kwenye eneo la kiungo.
Sasa kuna baadhi ya vitu hana Moussa Balla Conte ambavyo anavyo Khalid Aucho, hususan leadership na kutaka pale ambapo a hold sasa mashambulizi yatulie, hasa kwenye eneo la kiungo. Bado simuoni akifanya hicho kitu ambacho alichokuwa anakifanya nani? Khalid Aucho. Simula vizuri. Kwa hiyo Moussa Balla Conte ni kiungo mzuri sana, ana uwezo wa kukaba na ana uwezo wa kukava eneo kubwa la uwanja. Na ni pasa mzuri haswa za masafa marefu. Lakini kwenye eneo la leadership kusema sasa aweze kucontrol kile kiungo sasa, aweze kukituliza vizuri, bado Khalid Aucho alikuwa ni next level. Kwa hiyo ukianza kumjaji Moussa Balla Conte kwa kivuli cha Khalid Aucho, huwezi kuuona ubora wake na utamlaumu na utatengeneza mazingira ya kumuona si lolote si chochote. Ila mpime Moussa Balla Conte kwa uwezo aliokuwa nao. Kwa sababu mimi siamini kama ana uwezo wa kumfikia Khalid Aucho kwa ubora ambao ameonyesha na zile standards alizokuwa ameziseti kwenye kikosi cha Young Africans. Ila ni mchezaji mzuri. Umeona? Na binafsi kwa jana angalau yeye ndio aliniimpress. Angalau, ila bado yani sio ile yani kusema kwamba ni wow. Unajua kuna mchezaji ukimwangalia unasema wow. Sio Moussa Balla Conte, hakuwa wow. Pengine hata Mudathir Yahya, Duke Abuya wakiwekwa kwenye eneo la kiungo la Young Africans wakicheza kama partnership kama jinsi ambavyo ilivyokuwa kwa msimu uliopita, ile partnership yao wanaweza wakafanya vizuri zaidi kuliko hata akiwepo Moussa Balla Conte.
Uliona gap la Khalid Aucho?
Binafsi yes. Yes, Khalid Aucho alikuwa ni mchezaji muhimu sana kwenye kikosi cha Young Africans.
Bila shaka.
Lakini lazima maisha mengine yaendelee. Umri umeenda, huwezi kuwa na Khalid Aucho milele. Yeah, niliona na walimisi, umeona eh? Lakini kadri ya muda unavyozidi kwenda inawezekana mwalimu Romain Folz akajaribu kupata kitu chake. Sasa anapika bado, unajua bado ni ndo kwanza muda mfupi huu. Kuna vitu anapika kwanza. Kwa hiyo subiri tuone mpaka atakapata mechi karibia hata 5 mpaka 6 tutajua. Na dabi hapo inakuja tutaona. Tutaona.
Mechi ya kwanza kwa wachezaji wapya msimu unaofuata, Mohamed Doumbia. Vipi Kabwe? Mali imo?
Unajua kwa nini anacheka?
Mbona unacheka Kabwe?
Anacheka kwa sababu sasa sijui ni si wachambuzi tunapenda kujimaliza sometimes au vipi. Story nilizozisikia za Mohamed Doumbia, kwa sababu mimi nilishindwa kucomment chochote kwa sababu Mohamed Doumbia sijawahi kumuona akicheza. Niliona videos. Sijui umeelewa vizuri eh? Kwa hiyo nilishindwa kucomment na kutoka kwenye mchezo. Pengine labda ilikuwa ni mechi ya kwanza ndio hivyo amekutana na nani, lakini pamoja na yote bado mimi narudia kusema mchezaji mzuri na exceptional, mechi ya kwanza tu unamuona ili balaa limeingia mjini. Sijui umeelewa vizuri eh? Unaona kabisa yani kuna vitu tofauti unaviona, lakini kwa Mohamed Doumbia ndio maana ameshindwa kucheza Ulaya. Ile quality sio ya kucheza Ulaya. Honestly speaking, mimi sioni cha ziada ambacho kinaweza kuniaminisha kwamba eti ana quality ya kuweza kucheza Ulaya. Na hata nilipoangalia kwenye umuhimu wa kikosi bado niliona Offen Chikola alionyesha ubora zaidi kuliko hata huyo Mohamed Doumbia ambaye ilisemekana kwamba yeye ndo atakuja kuwa usajili bora wa ligi. Sijui umeelewa vizuri. Pengine labda lile jina Mohamed Doumbia lingehamishiwa kwa Offen Chikola, alafu Offen Chikola jina lake likahamishiwa kwa Mohamed Doumbia, saa hizi Offen Chikola angekuwa anachezea matusi mitandaoni, labda na wachambuzi wangekuwa wanamzungumzia vibaya zaidi. Lakini kwa sababu yule ni Mohamed Doumbia na watu walishajimaliza, wameshindwa kusahihisha. Huyu ni Offen Chikola, Mtanzania, alikuwa Tabora United, kaperform kwenye level kubwa na kiwango kizuri. Mechi ya kwanza tu kaonyesha kitu, watu wameshindwa kumsifia. So binafsi mimi naongea ukweli kabisa, hakunionyesha kitu cha ziada ambacho kinaweza kikanishawishi kwamba yeye awe ni moja kati ya sajili bora. Anaweza kawa ni mchezaji mzuri, anaweza kawa amesajiliwa kama mchezaji mzuri na akawa usajili mzuri, lakini sio exceptional kwenye ligi yetu. Bado kuna sajili nyingi tutaziangalia hapa katikati tuone. Umeona? Afadhali angeimbwa hata Offen Chikola, lakini hapana, kwa Mohamed Doumbia mimi nimekataa. Honestly, nimekataa kwamba sio usajili bora. Inawezekana kama mchezaji mzuri lakini sio usajili bora.
Tunaenda kwenye ngao ya jamii Kabwe.
Yupi atakuwa ana hatari kubwa zaidi eneo la ushambuliaji? Huku kuna Simba mweusi Jonathan Sowah, huku kuna Andy Boyeli. Umewashuhudia wote hawa, nani atakuwa hatari zaidi?
Bado Jonathan Sowah kwangu mimi na Andy Boyeli, Jonathan Sowah ni bora kuliko Andy Boyeli. Anakupa vitu vingi sana Jonathan Sowah. Shumla vizuri eh? Kaka, Jonathan Sowah ni monster. Ni jitu fulani hivi la kutisha. Alivyokuwa anazungumza sio kwamba alikuwa anazungumza kwa kubahati. Ni striker. Center forward mara nyingi huwa anacheza kwenye box lile, analinki mashambulizi na viungo wake, afungue, apigiwe pasi ndo aweze kufanya nini? Afunge. Jonathan Sowah ana uwezo wa kutafuta mpira pembeni mwa uwanja kwenye flanks zile, as a winger, na akawapunguza watu wawili watatu na akafunga. Kaka, juzi umeona kwenye mechi ya pre-season nandi Misri, aina ya goli alilofunga. Kaka, lile goli miaka 200 naweka hela, hawezi kufunga Andy Boyeli vile. Kutoka na mpira vile mbio kule kakimbia, afungi vile.
Weka rekodi sawa.
Narudia tena kukwambia, Andy Boyeli lile goli alilofunga Jonathan Sowah kule Misri kule, kutoka na mpira vile mbio kaingia kwenye akatafuta lengo, afungi Andy Boyeli, hawezi kufunga vile, yani hana hiyo speed, hana huo uwezo, hana hiyo quality ya kufanya vile. Kwa kumfananisha Jonathan Sowah na Andy Boyeli ni kukosea mpira heshima. Honestly speaking.
Kuelekea kwenye ngao, na maana ya kwamba Simba atakuwa ni hatari zaidi kuliko Young Africans eneo la ushambuliaji.
Na huo ndio ukweli. Yani kitendo cha Simba kumpata Jonathan Sowah, Simba watakuwa hatari zaidi kwenye hilo ushambuliaji kuliko hata msimu uliopita. Ateba, Mukwala bado walikuwa hawatishi kama anavyotisha Jonathan Sowah. Kaka, labda wamroge. Sisi tunajuana si Waswahili, labda wamroge.
Bila hivyo
Ila kama wasipomroga Jonathan Sowah, situpo hapa tutaongea.
kubwa sana.
Labda wamroge, mimi nakwambia, asipofunga yeye basi atatengeneza magap kwa wengine wakafanya nini? Wanaweza wakafanya nini? Wakafunga. Simba walikuwa wanakosa yani yule mshambuliaji mwenye mamlaka, mwenye yale majivuno chanya. Yani mimi najua, yani Jonathan Sowah ana yale majivuno chanya. Mimi cheza kwenye level ya msimu uliopita. Kama Yanga tuseme tuweke sasa, kama Yanga hawatocheza kwenye level ya msimu uliopita na misimu yote hii, sioni wakienda kuwafunga Simba Sports Club.
Maana safari wameimarika.
Simba wameimarika. Simba kuna baadhi ya Simba wameboresha kikosi chao kwa kiasi kikubwa sana. Aina ya usajili ambao waliofanya Simba kiukweli, kwa mtu ambaye anajua masuala ya ufundi, anaufuatilia mpira wa Afrika, wameimarisha maeneo mengi sana. Simba walikuwa na first 11 lakini walikuwa hawana substitution nzuri. Yaani ulikuwa unasimamisha Ateba pale mbele au Mukwala, wanaweza kukupa kitu kimoja, ukawa unatafuta X factor ukawa unaikosa. Lakini hicho kitu amekuja kukiongeza nani? Jonathan Sowah. Ulikuwa una Elie Mpanzu, Kibu Dennis. Kibu Dennis alikuwa akiumia, ukimchukua Ladack Chasambi ukimuweka bado hakupi kitu extra. Lakini wamemuongeza nani? Mohamed Bajaber. Kuna Neo Maema anakuja. Sio, unanielewa vizuri my brother? Alafu una Elie Mpanzu. Sijui umeelewa vizuri? Ulikuwa una Jean Charles Ahoua. Sawa, una Jean Charles Ahoua. Nani mwingine akaja akakupa hiyo X factor? Yupo bwana mdogo Morris Abraham. Sio umeelewa vizuri? Anakupa utundu, speed, ana nguvu, ana kila kitu. Simba ameongeza kitu. Kwenye eneo la midfielder alikuwa akichoka ngoma, unaona kabisa mwalimu anahangaika kufanya substitution. Lakini ile ndio eneo ambalo wamedhibiti kabisa yani. Kwanza wamemchukua mtu kama Andy Kamara ambaye ni versatile, ana uwezo kucheza eneo lile. Una mtu kama Alassane Kante, lakini kama haitoshi una mtu kama Yusuf.